Agaasimaha Hay'adda Qaran ee la Dagaalanka Daroogada ee loo soo gaabiyo NACADA, Reverend Wangai Gachoka, ayaa ugu baaqay shacabka magaalooyinka uu jaadka ka baxo in ay ku beddeshaan in ay khudaar beeraan.
Ambaye umelemewa zaidi na miraa na muguka. Kile tunaomba watu ya Northeastern waelewe ni ya kwamba miraa na muguka is a legal drug, yaani ni drug tu kama vile tobacco ama pombe, zinakubalika, ni dawa za kulevya, but serikali imeikubali iuzwe kwa sababu ya njia moja ingine, kwa vile pia miraa na muguka inaonekana ni cash crop upande ule wa Eastern, kutoka kule upande ya Meru na Mbeere, wengine wana hiyo ndio mazao yao, but ungeomba hata wao afadhali wangelima mboga ama walime avocado ama walime kitu ingine substitute, kwa sababu hii iko na madhara mingi kwa binadamu. Kiangalia muguka na miraa katika huu upande, kila familia haikosi mtu mmoja ambaye amepatwa na ugonjwa ambaye tunaita ni schizophrenia ama wengi wanaita wazimu. Kuna wazimu wengi sana pande hii, na sababu ni miraa na muguka, na zaidi muguka. Sasa tutatatua hili jambo kivipi? Wazazi tuko na jukumu tufundishe watoto wetu ya kwamba miraa na muguka na bangi ni dawa za kulevya na inaleta madhara. Na wakati mtu ameenda kununua bunch moja ya muguka ama hiyo miraa ama hiyo bangi ama hiyo Cospam ama Diazepam, kwa sababu miraa na muguka inakuliwa na hizi dawa zingine,
Mr. Gachoka ayaa sheegay cudurrada laga qaado noocyada kala duwan ee maandooriyaha ay haatan dhalintu isticmaalaan.
Hizi dawa zingine za hospitali kama Cospam, Diazepam, codeine, tete, na hizo zote ni dawa ambaye zinatibu magonjwa kama anxiety na depression na hizo psychosis. Psychosis niyo ugonjwa wa wazimu na nini na vile vile. Sasa hizi madawa zote wakati umenunua, si madawa tu peke yake unanunua, unanunua umaskini, unanunua kuwa criminal, unanunua kufuja familia, unanunua ugonjwa, unanunua disability, unanunua kuasha masomo na kuharibu career yako. Pia unaona kama wale watu yote wanakula miraa na muguka na hizi tobacco, meno zao zimeisha, meno imeisha kabisa. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna ugonjwa tunaita constipation. Kwenda choo inakuwa ni ngumu na yenye uchungu. Haupaswi kusikia uchungu ukienda choo, unapaswa kwenda kawaida, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alituumba. But wakati umetumia miraa na muguka, inaleta hiyo ugonjwa wa constipation, inaleta uchungu. Kitu kingine tunakuta hapa ni kama kule kwetu tu Central, kwa sababu ya miraa na muguka initially inaongeza libido, unakuwa kama senge, but mwisho unapata ugonjwa tunaita spermatorrhea. Unaanza tu kuharahara sperm, unakuwa tu mwanaume si mwanaume, kwa sababu hauna mbegu. We ni kumwaga mwaga tu maji na hakuna, ukilala na mwanamke hawezi saa, we umekuwa bure. So unakuwa tu kama wale vijana wa pande ile wengine wanakunywa pombe, hakuna tofauti. So unakuta hii magonjwa ni mingi sana hapa. Ugonjwa ingine inaingia hapa ni ya high blood pressure. Hii tunasema damu kupanda, kwa sababu mishipa na damu inapanda zaidi, na ndio unakuta vijana hata hapa wanakufa zaidi na ugonjwa ya blood pressure, heart attack, heart failure, moyo kusimama, ama unapata stroke.
Mr. Gachoka ayaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinka mukhaadaraadka ay ka dhaxlaan dhallinyarada, waxaana uu waalidiinta kula dardaarmay in ay carruurtooda u sheegaan saamaynta daroogada.
Shonga hiyo miraa, pana shonga mbele ya watoto, kwa sababu wakati unaitumia mbele ya watoto unaambia mtoto hii kitu inafaa, na ukweli unajua haifai, na mtoto akitumia akili yake inapungua, akili yake inapungua, anakuwa hana memory, hawezi soma. Akilala akishoga usiku wakati ya kwenda darasa, akienda darasa yeye anaenda kulala darasa wakati mwalimu anafundisha, atapitaje mtihani? Na ndio nakuta tena mwishowe wazazi inabidi mununue mtihani. Ukinunua mtihani huyu mtoto ukimpeleka secondary aitwe national school, aitwe shule ambayo ina perform vizuri, na umepeleka kule, sasa anaingilia pombe, anaingilia madawa zingine kama cocaine na heroin, na mwishowe anatoka ya kwamba kwa sababu hawezi soma.
Na hawezi graduate. Umepoteza mtoto, na wewe mzazi ulicontribute kwa sababu ulikuwa unatuma huyu mtoto akakununulia miraa, ulimtuma akakununulia hiyo codeine ama hiyo Cospam ama hiyo Viram ama hizo dawa zingine. Mtoto akajua kumbe kuna dawa ya kumpea hai, kuna dawa unatumia ili usikie ukiwa na furaha ama ukisikia uko na hiyo steam.